Sana za chuo.
Sasa bwana, Sasa bwana, uhakika.
Za kuhitimu chuo.
Mimi nashukuru Mungu. Nimehitimu chuo salama kaka. Yeah.
Karibu tupo tunajishughulisha hapa.
Sawa sawa.
Unajipangaje na maisha?
Ase maisha yapo tumejipanga nayo. Kaka, ina maana wewe mtaani na elimu yako umeona bora uje kufuga kuku shikeshike ama mapumba ama nini? Wakati wewe msomi na elimu yako umeona bora uje kuwa mfugaji, mfuga kuku. Yaani umesoma umeona bora uje kufuga kuku na ufanya masuala ya kulimalima sijui nini. Yaani unajichafua chafua. Uone kama unaua brandi kaka. Msomi unaua brandi, unafanya masuala haya ya ufugaji, hawa wanafanya masuala ya watu wa vijijini na wengine ambao hawajasoma. Mimi kama mimi Bazo kama mimi nimemaliza zangu chuo juzi. Nimemaliza chuo juzi, mimi nina uhakika ndani ya wiki hizi mbili mimi ninapata kazi na ninazunguka kwenye kiti ofisini. Mimi siwezi kufanya masuala kama haya ya kilimo. Unaua brandi kaka. Ah, unaua brandi. Yeah.
Kijana, unajua maadui wa maisha?
Ah, maadui wa maisha? Maadui wa maisha ndio nini sasa maadui wa maisha?
Maadui watatu wa maisha ni ujinga, maradhi na magonjwa. Wewe hapo uliweza kushindana naye.
Ndio nini sasa?
Ili uweze kufanikiwa lazima ushindane na wote watatu. Wewe uliweza kushindana naye ni ujinga tu peke yake, bado maradhi na chakula. Ukiweza kuvishinda hivyo vyote utakuwa umeshinda vishawishi vyote vya dunia.
Kwa hiyo ina maana hayo si malazi, si vyakula, ndio nipate kwa kufanya hizi kazi za kufuga fuga siku kujichafua chafua. Ndio.
Ndio, unajipatia kipato. Alafu pia kingine, kimfano kama mwaka huu darasa saba wamemaliza 1,200,000. Wanavyuo wanamaliza zaidi ya 800,000. Wewe unategemea kupata ajira ndugu yangu?
Wewe bwana, wewe bwana. Bwana hizo ngonjera bwana. Ah, hizo ngonjera bwana. Mimi siwezi kujichafua kama hivi, nitaua brand bwana. Mimi msomi. Siwezi mimi kufanya masuala ya ufugaji fugaji. Wewe bwana wewe endelea kujichafua chafua hivyo, mimi naondoka. Ukiona kwenye gari yangu usiniombe lift. Umesikia?
Sawa kaka, si utakula chuo kaka.
Kumbuka kilo zako mwanangu.
Bwana, umekuja lini bwana?
Ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu. Aisee muda. Aisee muda mrefu ndugu yangu. Vipi? Mbona naona unahangaika hangaika?
Karibu, karibu bwana.
Eh.
Maisha bwana, tunajua tena lazima tupambane. Huu ndo mtaa. Huu ndo mtaani huku bwana. Ukishaingia yani mtaani huku.
Sasa mbona kaka unahangaika na matofali na nini wakati mimi najua wewe ndugu yangu wewe hizi kazi sio zako hizi.
Haya maisha ndugu yangu, kila sehemu inabidi uwe mpambanaji. Eh? Wewe sasa hivi hapa yani hata wewe mwana karibu. Si nasikia umemaliza chuo sasa hivi.
Wewe ndugu yangu mimi nimemaliza chuo juzi.
Eh.
Nimemaliza chuo. Mimi sasa hivi ni msomi, umeelewa?
Ah, hongera sana. Hongera. Ah.
Lakini siwezi nikafanya kazi kama hizo kwa sababu nitashusha brand.
Mm. Ah, kaka. Hapa mtaani kaka. Yaani ukipiga kazi hapa wiki mbili tu upata 50,000, wiki tu 50,000. Eh? Yaani ukiapili tu ushakuwa na hela. Kusema usubiri ajira sasa hivi ushamaliza chuo, ingia hapa mtaani hapa.
Ah.
Piga kazi hapa.
Kwa kaka yani kwa unavyoniona mimi nibebe matofali kweli?
Mm.
Mimi naua brandi kaka, nitaua brandi. Siwezi nikabeba matofali ndugu yangu.
Kaka, kwa hiyo unasema msomi bwana huwezi kugusa. Watu wana degree zao pale wanafanya kazi pale. Watu wana masters. Eh? Watu wengi wameweza chuo sasa hivi lakini hamna kazi. Lakini hapa ndo connections zenyewe hizo, unapiga kazi hizo unapata hela na nini unajiajiri mwenyewe.
Mimi ndugu yangu siwezi kuua brandi kiasi hicho.
Oya.
Na mimi nakwambiaje?
Oya, utakuja kuniambia ndugu yangu mtaani maisha haya.
Ah, wewe bwana endelea na kazi zako.
Maisha haya.
Mimi wiki ijayo napata kazi. Wiki ijayo napata kazi.
Oya, mimi nakwambia utakuja kunikumbuka kwamba hapa bwana.
Na nikinunua gari usiniombe lift.
Sikia, yani ukiwa unapata shida tu wewe utakuja utajaribu kuja kuomba hapa.
Na nikinunua gari usiniombe lift. Mimi kaka mimi naenda zangu bwana. Usiniombe lift bwana.
Aha, utakula usomi huo nikwambie, au utakula chuo yako uliyomaliza. Eh? Utaona, utakula chuo yako.
Wewe utakula matofali.
Ah, sawa. Mimi nakula matofali ndio maana usinione hivi yani. Hapa ndo wananilisha bwana. Haya bwana, utakula chuo hiyo.
Ah.
Pata hapo. Ongezee pilipili bwana. Kidogo hapo. Ongeza kidogo. Maisha bana. Kiubaki mchuzi hapa.
Mama Lini? Ah, naona biashara inaendelea. Asi uhakika sana kitambo. Kitambo mno. Ah? Wali na okay.
Aha.
Ugali.
Ah. Nani?
Ah, kaka.
Ah, vipi?
Ah, naona unapata kaka.
Ya bwana, si unajua tena.
I see? Yeah.
Hapa tunajenga sinakula matofali haya na ujenga mwili wangu bwana.
Okay.
Mm.
Nakuona?
Mm.
Naona unapata vitu mzee.
Mm.
Si kaka.
Ah, kaka.
I see?
Mm.
Mama Lini hajawahi kufeli bwana. Tumecheki maharage alivyotengeneza. Umeona?
Mama bwana amechanganya na kapilipili kidogo.
Yeah. Ah, sasa ameimprove kidogo, ametia na pilipili kidogo.
Vipi?
I see?
Ushaanza kula chuo?
Ah, ndugu yangu.
Mm. Mtaa unasemaje?
Hamna ndugu yangu. Unajua sasa?
Mm.
Sasa kaka, kwa kitu kimoja.
Mm. Mhm.
Unajua? Mama Lini mimi atanizoea. Yaani mimi mara nyingi huwa nakopa kopa.
Mm.
Sasa hapa hivi nashinda hata naanzaje.
Mm.
Sasa kufanya mimi nitoe kwanza buku kwanza.
Mhm.
Nitoe buku mimi nipate nani alafu ndo. Nitoe buku mimi nipate kwanza msosi alafu.
Kaka.
Mama Lini anda. Nipe kwanza buku kwanza. Wewe nitoe kwanza buku kwanza alafu.
Wewe ulituona tena nina mama nini ile bili yangu ya 50,000 si bado haijaisha? Leo nitaongezea. Nitaongezea hapa hii 10,000. Hii 10,000. Wewe bwana, hiyo kwenye bili yangu pale ongezee, kesho naweza nikawa nakuja kula wali nyama. Eh. Wali nyama.
Kwa mimi aniwekee wa.
Ah ah. Kaka ingia piga kazi. Piga kazi ndio ule.
Ah kaka. Kaka si
Hauwezi kawa unazunguka eti mwanachuo. Mwanachuo umemaliza chuo alafu ufanye kazi. Fanya kazi, si ulituona wajinga tunachafuka chafuka tu pale na matofali.
Kaka si 10,000 kaka, buku tu unatoa kaka, mimi napata msosi.
Unajua vile naumia. Hmm? Hebu sifanye nipaliwe bure. Kwa hiyo hapa ingia pale kazini, utapofika ukajaribu kesho uwai, ndio tutaendelea. Sasa siku ya leo
Kaka acha utani kaka.
utakula hiyo usomi wako.
Sijala siku nzima kaka.
Ah, Mama Lini, asante sana. Hebu nipe na maji ya kunywa.
Siku nzima sijala kaka.
Nipate maji ya kunywa kidogo.
Siku nzima sijala kaka.
Ah. Yaani kijana wangu unachekesha sana. Ah, nilipokuambia bwana karibu pale huu mtaani tunaingia maisha. Wewe ukasema ah, mimi msomi nitapata kazi siku mbili wewe kuzunguka kwenye kiti. Sasa umeona? Ujala. Mimi mwenyewe hapa nina nanili. Nina degree ya education. Nikaenda kusoma tena Masters of Information Technology. Nikamaliza. Lakini kazi hamna. Unafanya kazi unapata hela. Wewe wenzani 50,000 kwa wiki ni ndogo sana. Ah. Asante sana.
Ah kaka.
Utakuja ofisini pale, utakula usomi wako leo. Asante sana.
Ah kaka.
Mm.
Kaka.
Utanifuata ofisini.
Kaka si buku tu kaka.
Utanifuata ofisini. Kama unataka kazi njoo kesho. Kesho pale uanze kazi utakula.
Asi, sio umeamua tu. Ah, hawa nijichanganya. Kwa Mama Lini? Ah. Da. Hii hatari. Yaani sijala siku nzima. Sina hata hela ya vocha. Vijana wangu wananikatalia kunipa hata buku. I see. Yaani kule ofisini wanahitaji experience ya miaka 3. Miaka 3, miaka 3 nifanye mpaka ndio nilikuwa nimetoka chuo. I see. Sasa si nitakula nini? Si kodi yenyewe hapa blaza ndo alikuwa amelipa nakaribia kuisha, nitafukuzwa hapa. Ase maisha magumu ndugu. I see. Hata bitu nikabebe tu matofali. Nikabebe tu matofali. Ah, nikabebe tu matofali hapo. Da. Ah, maisha ndugu yangu. Kumbe usomi hamna. Usomi kumbe mtaani hamna kitu. Yaani elimu, yaani degree kumbe mtaani hamna kitu. Haya bwana.
Siku zote lazima uweze kutofautisha kati ya mtaa na usomi, kati ya mtaani na chuoni, kati ya maisha ya kisomi na maisha ya mtaani. Haimaanishi wote walioko mtaani hawajasoma, na haimaanishi ya kwamba kusoma ndiyo chanzo cha kufanikiwa katika maisha, lakini kufanya kazi kwa bidii ndiyo suluhisho kubwa sana la kufanikiwa katika maisha. Elimu isiwe kigezo cha kukimbia kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii ili uweze kufanikiwa. Jina langu ni Barton Zeno. New products every day.